Mi ndo nakuanga chairman wa huku tao.
Wa nduthi zenye zimesukwa.
Nduthi Nganya.
Mbona mnasuka nduthi?
Manze, kusuka nduthi ni passion.
Well, welcome back to the show. My name is Babu Nyumbani, reporting for NAS Media KE. And today we are in Embu County, Embu Town to be specific, and this is the land of opportunity. So we came here around again and again to bring you the segment that you guys love, the segment of nduthi culture. We shall be having a few guys here who are going to be telling us their stories, the way they customize their bike or senkes, and the experiences with customers, with the authorities, with those bikes that are really customized. They have excess lights, a huge exhaust that makes noise everywhere, here and there. So kindly, if you're new here, make sure that you like, you watch first, you like, you share, and don't forget to subscribe to this channel. Hit the bell so that you can always and every time get the notification when we upload new content. So today we are here, and this video has been fully sponsored by Red Seal Properties, who are the gurus of selling land around this area. This is Embu County, and they also have properties in other places. But we are going to link them on the description so that in case you need a land, a plot around Embu, you can just talk to them. So karibu sana to the show, and kindly don't forget to subscribe to this channel. So tuko na chairman hapa himself, the one and only chairman wa nganya zile zimesukwa hapa E-Town. Na anataka kutupigia story nyingine moto. Ni kama tuta rewind, eh? Tuanzie from the top. Buda, watu unaitwa nani?
Ligiso.
Likiso.
Yeah.
So Likiso kumaanisha wewe ni mkurugenzi, wewe ni chairman.
Si ndio hiyo sasa. Yeah.
So nikuulize, activities gani zinakuwa kwa hizi stories za nganya? Naonanga sometimes kwa barabara mmepita nganya kaa 50 hivi zinapiga kelele nduthi. Activities zinakuanga gani?
Haya, sisi kaa hii timu yetu ya Nduthi Nganya huanga tunachapa shughuli. Kaa every month lazima tupange ka road trip, tuende tujibambe, tubambike. Ukiweza unatembea na mrembo wako, kaa itameki unatembea solo, unapiga luku, unaenda unachachisha. Yaani unaacha wasee tu wakiwa wamebambika.
So ati umesema mnakuanga na activities gani?
Huanga tunatengeneza road trip, kaa kwa mwezi hivyo tunaenda road trip, yaani tunaenda tunajinice, tunashughulika shughuli mingi mingi, alafu tunarudi mtaa.
Alafu hizi nduthi zinakaanga ni kama ziko na a lot of zinakuanga criminalized. Yaani unapata nduthi kama hizi zenye ni manyanga, unaona zinakaa ni kama ni za wasee wenye ni criminals. Wewe unaweza taka kuambiaje msee mwenye ako pale nje anadhani hizi nduthi ni za criminals?
Aya, msee ako hapo nje, kaa nadhani ya nduthi ni ya criminal, si mambo na kuwa criminal. Yaani vile unapenda ofisi yako yenye unafanyia kazi, si unacheki eh? Hakuna vile ati unaweza kaa kwa ofisi yenye ni chafu. Lazima uunde ofisi yako. The more bike iko safi, the more umedecorate, the more it attract a lot of customers.
Sawa, alafu sasa tukiwa kwa hiyo story, kama chairman wa nganya zenye zimesukwa hapa E-Town, kuna wasee wengine pale hawana nganya zenye zimesukwa. Pricing nyinyi mnakuanga na pricing tofauti ama mnafanyanga activities zenu aje? Mnabebeanga the same stages?
Aya, si wanga hatubebei the same stages, kila mtu ako na ile rotage wanga anabebea. Lakini sasa wewe ukifeel kushuka bike yako, unashuka. Unajua hiyo ni ofisi yako. The more utashuka, the more utapata customer wengi. Kwa hivyo hakuna venye ati tuseme demu amekuja hapo, niko hapo nimepiga luku, bike iko fiti, huyo naye hapo ni mzae. Demu hawezi prefer kubebwa na mzae. Lazima kwanza abebwe na kitu yenye anaona ni mali safi. Si ndio hiyo sasa.
So hii wewe kama representative wa hii mtaa inaitwa E-Town, unataka kuambia aje wasee wengine wenye wana watch kutoka huko nje, E-Town iko namna gani in terms of senke na vile nyinyi mnajiaminia? Unataka kuambia wasee wengine huko aje nje aje?
Aya, wasee wenye wako huko nje, veneza wa advice, Embu Town huanga inaitwa land of opportunity. Kama mimi ni venye nilikuja huku, mi si mzaliwa hapa, lakini mi nakuanga na hiyo passion ya kupimp bike. Si unaona? So the more una pimp, the more utapata customer wengi. So wewe kama uko nje na unataka kupimp, bado unaweza tujoin.
Oh.
Very nice. So wasee nilikuwanga na plan na mamtaa zingine kama Mwea ama wapi, na wasee bado wamesuka nganya. So pia huku hamwachwi nyuma.
Huku pia sisi hatuachwi nyuma.
Vile iko mtaani ndio inakuwa hapa Embu.
Huku hata ni kunoma sasa hadi kuliko huko mtaani.
Na hizi bike mnaundianga wapi?
Haya bike tunakuanga na artist wetu. Ukitaka kumuita unamuita anakuja anakupigia shughuli kwenye huko, ama kaa hata fika huku wewe unajipeleka hadi jikoni.
So wewe unatambua nani in terms of wasee wenye wanatengeneza nganya?
Mi kwa wase wenye wanga wanatengeneza bike, kuna yule msee wanga anatambua sana. By the way, he was my schoolmate. Anaitangwa Raindrop. Huyo ndo msee mi hutambua sana.
Ako within.
Sahii ako within hadi kuna bike ana pimp sahii tunaongea na yeye sahii. Kuna bike sahii ana decorate sahii sahii sahii. Hadi nilikuwa hapo na nikaicheki.
Safi safi. Sawa sawa. Pamoja sana. Safi, mmesikia tumekuwa na chairman wa Masenke zenye ni nganya hapa E-Town na anasema nganya zao pia ni noma na ni moto. So tutaendelea kubonga na hao tusikie mambo iko namna gani. Team ya chairman tumekuwa naye hapa akiongea akasema story na ako na wafuasi wake. So tuko na members wa E-Town, nduthi zenye zimekuwa customized ama nganya wanaziita nduthi nganya. So hebu tusikie majina zao, wanafanyia wapi, wanabebea wapi na watatuelezea story zingine. Buda ni aje?
Na fiti sana.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Kama ama Young Rich.
Young Rich. Mbona Young Rich?
Young Rich juu hiyo ndio motto yangu.
Very nice. Nikuulize, wewe unabebeanga wapi?
Mi nabebeaga hapa tao hapo CBD.
CBD ya Embu Town. Embu Town inakaaje? Ni mtaa inakaaje?
Embu town iko fiti. Tuseme kwa hii sekta yetu bike iko na doo.
Iko fine mbaya.
Iko fine mbaya ndio inatusustain.
Na mbona mnasuka nduthi?
Ni kama ni culture yetu.
Ni culture yenu. Mna feel tu kusuka nduthi.
Tunakaa tukiwa fiti.
Haya. Sasa hebu angalia kamera pale, uambie ule msee mwenye hajaifika hii mtaa, umwambie hii ni mtaa imeweza na nganya zenu pia zimeweza.
Sasa mtu mwenye hajai fika huku Embu tunaitaga 014 afike aone venye tunakaa.
Namna hiyo.
Hivyo hivyo.
Safi safi pamoja. Tuko na mwingine hapo, acha tusikie jina. Buda ni aje?
Fiti.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Manuela.
Manuela.
Eh.
Hebu ongeza ka sauti kiasi. Hatunaitwa nani?
Manuela.
Manuela.
Eh.
Mbona Manuela?
Juu sasa nitakwambiaje sasa hiyo? Hata hadi hiyo sijui venye nitaelezea.
Lakini wewe ni Manuela.
Mimi ni Manuela.
Na wewe ni mnoma.
Eh.
Kwa senke yako inakaaje?
Ndio ile pale.
Iko fiti?
Eh.
Iko na kinyambi ama ni kusukwa tu?
Ai, kinyambi lazima.
Iko na kila sauti.
Lazima sauti.
Utatutestia?
Eh, nitawatestia.
Safi safi. Buda ni aje?
Fiti sana.
Wewe unaitwa nani?
Kolo.
Kolo.
Eh.
Kolo unatoka mtaa gani?
Embu.
Embu.
Eh.
Mtaa ya Embu unaiaminia?
Sana. Inakwanga fiti sana.
Nduthi za huku ziko aje?
Ziko fiti ndio hizi hapa zote. Honi ziko, mataa, vinyambi. Nakwambia bado tuko fiti.
Wewe unaaminia nani mwenye anakundianga bike yako?
Jamaa anaitwa Sam.
Sam.
Sam Artist.
Sam Artist.
Eh.
Ni wa huku tao?
Ni wa huku tu tao jua kali eh.
Ni wa huku town. Anaundanga magari na senke.
Na senke kila kitu, ngoma kufunga, ako fiti.
Very nice.
Eh.
So wewe unabebeanga wapi?
Hapa Liberty.
Liberty. Liberty ni huku BV.
BB.
Oh.
Eh.
So ukiwa unabebea huko kwanza huko karibu na college, inakuanga aje? Unapitianga challenges gani?
Hakunanga challenges hapo. Hapo ni do tunafikanga, wanafika bei vizuri, tunawabeba, wanatukomboa. Hizi nganya ziko fiti huku tao. Eh.
So msee mwenye hajaifika Embu afike ajionee.
Afike na tumshow mashimo. Eh.
Kabisa. Jaba naye iko aje?
Ai, jaba iko fiti sana huku. Kwa wingi eh.
Nani kwa wingi?
Eh.
Ah, very nice. Wewe unakulaga jaba?
Ai zi. Kwa bike hakuna kuchana bana. Ni kuride na kujifunza.
Oh.
Eh.
Very nice. Kabisa. So unaendelea kuzungumza na maboys wangu hapa wa E-Town Finest, mtaa yenye mimi mwenyewe nimetoka na ni mtaa yenye napenda. So tutazidi kuzungumza nao na watatufanyia stance kadhaa. So tuzidi kufollow hapa yetu Nyumbani Art Studio ama Nas Media KE. Kindly watch, share, like and don't forget to subscribe. Hit the bell so that anytime we upload new content you are notified. Tuzidi pamoja.
Fit fit bro.
Unaitwa nani?
Naitwa Vicky Jodu. Ama 23.
23. So hii mtaa unakujua kama 23.
Wananijua kama 23.
Unabebeanga wapi?
Hapa hapa tu tao base ya Naivas.
Naivas supermarket.
Naivas.
So wewe ndo unateka watu wote wazuri wanatoka Naivas.
Hapo Maslay Queen wote ni wangu hapo hivyo. Hapo ni mimi.
Mpaka wanakujua.
Wananitambua kabisa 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 bro.
Very nice. Hii bike yako ni bike gani?
Ni Boxer X150.
X150, 150cc. Ina iko na performance ama namna gani?
Ina perform kabisa kabisa. Ina perform vile inafaa.
Naona umeiwekea mpaka exhaust ingine hapa. Hii exhaust inasaidia nini?
Hii exhaust tu ni ya kutubamba kama vijana. Ile ikinyamba tu mavijana maboys tu wanga wanapenda tu kuendaga na senke kaa hiyo. Yenye inatoa hiyo sauti.
Alafu kabla sijakukata kwa hiyo story, nikuulize, mkikwanga vijana kama hivi vile naona leo mko mbogi, mko group, kuna mnaendanga road trip ama mnaendanga racing events ama kunaendanga aje?
Tunaendanga ma road trip, especially kama last Sunday tulikuwa tumeorganize maboys hivi vile unatuona tu hapa, tunaenda hivi ya Nanyuki hivyo, tunazunguka. Okay, tunaanza Nyeri, tunazunguka hiyo barabara yote Nanyuki, Meru, alafu tunakaa hivi ma Sunday hivi sana sana. Uanga zina come through sana.
Very nice. Sasa nini nafanyanga mtu anasikia kusuka nduthi, kuanza kuwekea sticker, kuipaint rangi ingine na naona kila kitu inakuanga nini?
Ni passion tu, ni passion tu, umejipata kwa hii mboka na unataka tu kufanya ukiwa na confidence yako yote, yani inakubamba tu, so unaisuka tu ile vako uanga inakunice tu. Unafanya hiyo shughuli tu vile inakunice tu.
Very nice. Nimekuwa mtaa zingine naona nduthi zimesukwa nini nini, na huku ni E-Town. E-Town unaona rate yenu iko juu ama iko aje?
Si tumeweza, sisi tumeweza. Hii town finest.
Ama wasee wa comment pale kwa section.
Wa comment manzi, waangalie hizo masenke ziko aje, watuambie bana kama hii town tumeweza.
Wa comment waseme kama
Lakini najua tuko fine, tuko fine bro.
So wewe unaaminia E-Town?
Naaminia mbaya mbaya sana, blood blood.
Very nice. So wasee vile mnasikia pia wasee wa E-Town wanajituma, wanajiaminia. Kama tumeongea na Jodo hapa anasema yeye hapa hii mtaa yao ndio noma. So usikose kufika pale comment section uweze kusema wewe unataka tuende mtaa gani next, na hii mtaa ya E-Town kama ni noma ama unaona aje. So tutaendelea kuzungumza nao hapa, tuko na wengine hapa, wacha tuwaulize majina yao na nini na kila kitu. Well, kama vile mmeangalia nduthi ama nganya za hapa zenye ni nduthi vile zimeng'ara, ama pia uko pale kejani uko na gari yako na unataka ing'are fiti kabisa. Ukiwa mtaa ya Embu unaweza pitia pale kwa shop inaitwa Delight Chemicals, wako pale Embu Town, main stage ya kwenda Nairobi. They sell chemicals that enable the cleansing of your car, or we ni msee wa garage ama a car wash na unataka pia hizo chemicals za kutengeneza soap, soap that enables you to cleanse, or degreaser. They also sell sprays that you can use in your car. So kindly can visit their shop and also make sure that you enjoy their services.
Mi naitwa Sheriff, unaweza niita Sheriff, unaweza niita Jonte, unaweza niita Mickey Mouse, Mr Green. Yani mi yani niko tu na majina zingine mingi yani eh. Lakini sasa mi hujulikana Sheriff, Mickey Mouse ama Jonte.
Wazi. Na nikuuliza kwa hiyo story, mbona mnasuka nduthi?
Wazi wazi. Manze kusuka nduthi ni passion. At first ni passion yani inakamigi tu yani unapata tu tuko na ile passion ya senke. Si wote hapa hivi, mimi na hawa mabro wangu hapa hivi. So hapa tuko na passion ya senke. So hapa msee tu anakam na idea anaona yenyewe, acha nilete idea kwa senke yangu at least ikuwe attractive eh.
Well, kwa senke nikuulize, wewe unapenda senke yenye kuna kinyambi ama senke yenye imesukwa fiti in terms of art, ama unapenda senke inakaje?
Bro, yani senke tu imesukwa kinyambi kila kitu yani iko to the point yani eh. Hadi simu ukiangalia hapa hivi wengine wako na vinyambi, wenye hawana wameuza, ni vile saa unacheki kubadilisha eh. Anauza abadilishe ingine.
Na nikuulize, so kama yako unataka kuipeleka jikoni, unaipea budget kaya pesa ngapi?
Kai nikipeleka Riko sasa naipea budget ya 25K ama 20K.
25K ama 20K.
Juu nataka itoke kiwa mbaya sasa, mbaya zaidi.
Kwa hiyo swali tukisemanga nduthi ndio ikae mbaya, yani ikae fiti, ikuwe moto, yani mpaka msee akiona anaona yani kitu ni noma. Mbona mnaifanyia ikuwe noma, ikuwe moto?
Manze inabidi tu unasikia ni passion tu kana kaa mtu kasenke. Alafu sasa tunapenda kororia eh. Wacheki sini wale wase tunapenda kororia yani. Taka tukienda mtaa wanatambua wenyewe hii ni mtaa ya E-Town manze imekaa through unaona. That's why sasa unacheki tunasuka senke design tu umecheki hapo hapo kila msee na idea yake. Ndio at least hata una attract msee hadi customer nini nini.
Kila msee tu ukipita tu hivi ako like damn, hii senke ni mbaya.
Nikuulize, kuna vile kama huko Mwea nilisikianga jamaa mwingine ananiambia ati na attract warembo nini nini. Kuna kitu kaa hiyo?
Eh.
Pia hapo ni sana, hiyo ni key point.
Bro, kwanza ukiwa youth na hujaoa, alafu usuke senke, bro, temptation ni kibao.
Ehe.
Yaani mangogo.
So nikuulize, we ni msee wa hapa ama ni kukam?
Ah, mimi ni msee wa hapa hivi, nimegrowia hii mtaa. Hii mtaa ni yangu.
Unaweza takaje kuambia wasee wenye wako huko nje hawajawahi kuwa E town, unaweza waambia Embu town ni mtaa gani?
Manze, Embu Town manze, hadi inakuwa imeandikwa the land of opportunities eh. Ukami mtaa ushafika yani. Hii ni mtaa yani ni ya opportunities kibao sana. Kasi unacheki sini wasee, yani tuko kwa shughuli mingi. Hao wasee si ati hawajasoma, wamesoma lakini wapata passion iko ya senke. Juu saa alafu tena unacheki mawaya mboka mboka hakuna Kenya. Sasa msee anachukua tu senke yake anaamua sasa hii wacha ni iko ofisi yake na inaingiana tu juu anasuka inaingiana kila kitu tu straight.
Iko ofisi yake. No.
Ah.
Very nice. So unaambia msee mwenye hajaifika E town na anataka kuja kuona E town vile inakaa, unamwambia akam jo aone hii ni mtaa fiti.
Manze ni akam ni afike hadi akitaka leo hadi afike tu tunamkaribisha yani, hii ndo mtaa yani.
Ehe.
Eh, hii ndo mtaa.
Kama sasa nimesikia sijui Jua Kali ama Nando anaingia hii mtaa.
Eh, Jua Kali yako hii mtaa. Tulikuwa na Ngesh Kavevekazoze, tulikuwa naye Friday.
Ehe. Ehe. Ehe.
Eh, so hii mtaa yani ni ile mtaa sasa iko na opportunity kibao sana.
Na story ya Jaba.
Eh, story ya Jaba si unacheki sini si tuna grow manze muguka bana. Sa muguka huku bro, mingi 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 sana.
Ehe. Iko mingi. Very nice mazee. So umesikia kutoka kwa chief mwenyewe anasema hii mtaa ni mtaa imeweza na fully mi nakwanga nimetii mtaa. So.